Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na MWIJAKU. Baada ya wawili hawa kurudiana, yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, MWIJAKU amekuja akafunguka mazito. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanampambania Zuhura kutoka kwenye hii dhahama ni pamoja na MWIJAKU. Alifika mpaka ustawi wa jamii akidai ya kwamba Diamond Platnumz anamnyanyasa sana Zuchu. Lakini siku ya leo tumeamka na mahaba ndindindi, mahaba yamejaa kama pishi la mchele kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuhura baada ya kuachia wimbo wao wa Raha. Sasa Diamond Platnumz mwenyewe alivyo posti video hiyo alikuja akaandika moja kati ya caption akisema kwamba raha ya usingizi wa moyo official Zuchu, raha ya usingizi wa moyo official Zuhura. Lakini MWIJAKU yeye akaja kutusanua kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walipambania Zuhura kuachika kwa Diamond Platnumz. Alifika mpaka ustawi wa jamii akipambania Zuhura akidai ya kwamba anapitia manyanyaso makubwa sana. MWIJAKU yeye akaja akaandika maoni yake ambayo yamezua gumzo kweli kweli. Alikuja akasema kwamba sema mapenzi nyoko, umemloga mtoto wa watu hajitambui, ngoja siku azinduke na dawa ziishe, walai utaumbuka kweupe, walai utaumbuka kweupe Mwambino, akamtaje Diamond Platnumz. Kisha akaja akaandika tena maoni yake mengine akisema kwamba nimeenda hadi ustawi wa jamii kumuokoa lakini wapi, nimeenda hadi ustawi wa jamii kumuokoa lakini wapi. Official Zuchu umeyapuuzia yale maushauri pale. Official Zuhura ameupuuzia ule ushauri ambao walipewa ustawi wa jamii, nini cha kufanya ili aepukane na hiki kikombe. Lakini Zuchu yeye amefumba macho yake na kumrudia mpenzi wake. Unaambiwa raha ya usingizi ni kutoka kwa Diamond Platnumz. So wawili hawa baada ya kurudiana, MWIJAKU ameandika maoni yake hayo, lakini mashabiki mbalimbali wakaja akaendelea kuandika maoni yao baada tu ya MWIJAKU kudai ya kwamba Diamond Platnumz amemloga, hasikii wala haambiliki. Siku dawa zikiisha, basi Diamond Platnumz ataumbuka. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba we naye kama mchawi vile, mbona kipindi kile mambo ya Menina watu hawakuingilia? Hebu jaribu kujibalance mbwa wewe, hayo ni yao, hata akiumbuka si ni yeye, au unamtaka Mondi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unawazaga nini jamani, wewe mtoto unawazaga ushirikina sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo umenena kweli MWIJAKU, huyu binti anatumika tu, one day yes atakumbuka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulienda hadi ustawi wa jamii, utaweka wapi sura yako? MWIJAKU, wewe ni miongoni mwa watu ambao walienda ustawi wa jamii, lakini leo hii wawili hao wamerudiana. Je, utaweka wapi sura yako? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aise, huyu simba anajua kucheza na vichwa vya watu, huwezi amini kilichokuwa kinaendelea la. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama wewe ulivyonoga kwa mkeo, hata wao wamenoga kwenye mapenzi yao, hebu waache, kwani wewe tukija kukwambia umwache mke wako unaweza? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona wewe una miaka mingi na mkeo, acha watu wapendane kaka, nataka raha upate wewe na mkeo tu. MWIJAKU, why? Wewe una miaka mingi sana na mkeo, una miaka mingi sana na mkeo, acha watu wapendane. Je, unataka wewe mmoja tu uwe na raha pamoja na mkeo, hawa wengine wasiwe na furaha na mahusiano yao? Wache watu wapendane bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba MWIJAKU, kwenye mapenzi hakunaga uchawi. Kama wewe umemloga mke wako ili akupende, utakuwa umefeli sana. Chawa Pro Max. MWIJAKU, kwenye mahusiano huwa hakuna uchawi. Kama wewe laiti, kama wewe umemloga mke wako utakuwa umefeli pakubwa sana. Chawa Pro Max. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe kipala ujielewi, shida ushoga wako unauficha. Wewe kipala ujielewi, shida ushoga wako unauficha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba MWIJAKU aka Mwambino Diamond Platnumz umesema loizi yake.
Ina breki mbaya. Achane nayo hiyo. Lakini za moto wa pili uko wapi jamani? Waache watu wa enjoy na mahusiano yao. Why unaingilia mahusiano ya watu? Hayo ni baadhi ya maoni baada tu ya Mwijaku kudai ya kwamba Diamond Platnumz ameweza kumloga mtoto wa watu, hajitambui. Ngoja siku azinduke na dawa ziishe, walai utaumbuka mchana kweupe Mwambino, akamtaja Diamond Platnumz. Mwijaku anadai ya kwamba mahusiano haya ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz sio bure. Unaambiwa Diamond Platnumz ametumia kizizi, ametumia mzizi kumkamata Zuchu. Siku dawa zikiisha na Zuchu akajitambua, basi tambua Diamond Platnumz ataumbuka. Wewe unazungumzia vipi kauli hii ya Diamond Platnumz? Kwa sababu wawili hawa wamekuwa wakivunja rekodi, wamekuwa wakiachana kwa muda mfupi sana, zeni wanarudiana kwa muda mfupi mno. Tia maoni yako hapo chini, nini ushauri wako kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii?